Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na huyu ni Oscar Oscar, ambako Mange Kimambi ameweza kusema Oscar Oscar pia achafua hali ya hewa. Tunafahamu ilikuwa ni siku ya juzi ambako niweza kukuletea kwamba Mange Kimambi anasema kwenye ile ndoa ya Debora pamoja na Maulid Kitenge, shahidi alikuwa ni Oscar Oscar, ndo alisimama kama upande wa shahidi, ambako Mange Kimambi pia akamtuhumu Oscar Oscar kwamba walishirikiana na Maulid Kitenge kumpiga pesa yule mwanamke ambaye ni Debora, au sio? Kwa sababu yeye Oscar Oscar alikuwa ni shahidi wa hiyo ndoa. Sasa hapa Mange Kimambi anasema pia Oscar Oscar ameweza kuchafua hali ya hewa, ambako anasema kuna victim mwingine kapatikana, huyu ni wa UK, Uingereza huko, ambako anadai kwamba yeye pia aliolewa na huyu Oscar Oscar, na yeye pia amekuwa akituma pesa kwa Oscar Oscar. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli you can take a person from Africa, kwamba you can take a person out of Africa. Anasema kwamba and you can't take the Africanism out of the person. Sawa kwamba huyu yani hao wamama na kukaa kote Ulaya na US bado hawajapata exposure ya kutosha kutambua matapeli, wakaingia kinge kisa kuambiwa ndoa. Huyu akaja akasema pia kwamba they are desperate. Huyu akaja akasema kwamba wametaka wenyewe. Mange Kimambi anajisumbua tu, anasema kwamba we labda uposti za kina Aslay tu, lakini hao wengine wanawake wametaka wenyewe. Huyu akaja akasema yani mimi hata sielewi sasa kwamba kwani wewe unawachukulia vipi Waafrika wakiwemo wazazi wako? Anasema unawachukulia kama mambumbumbu na wanyama au? Anasema kwamba kuna kuwa na heshima wewe. Anasema kwamba mtumwa wa Afrika mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba kuna watu wanaishi Ulaya na Marekani lakini kila mwaka wako Bongo kwa waganga. Huyu akaja akasema pia kwamba du, hii dunia ya bwana ina balaa. Huyu akaja akasema pia kwamba sema hawa jamaa bwana wamekaa kama wamekaa kimikakati. Huyu akaja akasema sio kimikakati. Anasema kwamba ila hata wewe pia ukipata mwanamke anayekupa mihela chukua. Anasema kwamba tushatoa sana kwa hawa wanawake. Anasema pia kwamba wengi wanaokaa nje 70% ni wabovu sana, lazima ule mkongo, konyagi nyingi, hisia unaweza hata kumvutia Hamisa Mobetto huku pesa inaingia. Kuna mmoja alikuwa anatukanana na Mange Kimambi anaitwa Mbuta. Mbuta wanne kabisa. Bila pesa pale spigi bora niende jamani. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, naomba uichambe mvua ikate ili nitoke nje, nakosa kutafuta kwamba nakosa futari ya kudoea. Akaja akasema kwamba Watanzania njooni muone wanaume ambao wanapata pesa kutoka kwa wanawake. Akaja akasema kwamba jamani msaada jamani. Anasema kwamba msione watu wanasafiri sana kila mara, jamani maisha yana siri kubwa sana. Akaja akasema mno, kwa sababu kwamba wewe ulikuwa uone tu wamekaakaa. Akaja akasema pia kwamba wanapiga dili wanarudi, kwamba wanapiga dili wanarudi, unafikiri kwa mshahara gani wa kupanda ndege kila mara? Akaja akasema pia kwamba kwa kweli nimejifunza kitu hapa. Akaja akasema pia kwamba anazaririsha sana wanawake, utasema hana madada huko nyumbani kwao, sijui yukoje na vimacho vyake kama Mchina. Haya bwana. Akaja akasema pia kwamba unaheshimu mtu kumbe na yeye yupo mawindoni kama mimi. Akaja akasema pia kwamba ila wewe una vituko kweli kweli. Akaja akasema kwamba jicho kama anataka. Akaja akasema mbona mimi hazini anogei hizo habari, nikajua hawa wanawake huwa wanakabwa kutuma hizo pesa, kumbe wanafanya kwa hiari yao. Mange Kimambi, hebu tupe umbea mpya bwana. Akaja akasema kwamba upwiru wao wenyewe watulie nao, kwani lazima. By the way ndo hivyo. Hawa sio kwamba eti wanakabwa hawa wanawake, no. Yaani wanatuma kwa mapenzi ambayo wanapewa na waume zao, na ndio wanatuma pesa wenyewe. Yakaja akasema wiki ya Oscar Oscar na Kitenge wakaka Wanapata pesa kwa wanawake hawa, msiwaone wanavaa suti mkazani wanalamana. Mimi binafsi sipendi mwanaume anayetumia maumbile yake ya siri kupata kipato. Hii inanifikirisha sana. Mfano wakitafutwa na okay, huyu akaja akasema kwamba akome, anapenda sana kuzalilisha wanawake huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba yawezekana sababu ni aina ya kwamba yawezekana sababu ni ana kwamba yawezekana sababu ana hasira sana. Kwa nini wanawake wanamzidi mpaka kwa nini wanawake wanamzidi mpaka behind the scene anawategemea. Anasema kwamba kurevenge anaona waseme vibaya. Anasema the guy is very very bitter. Yakaja akasema yani huyu kaka bwana, Mungu tu anisamee kwa tabia zake za kudhalilisha wanawake, nimejikuta namchukia vibaya mno. Yakaja akasema wamekaa kimikakati sana hao jamaa. Yakaja akasema tena sana. Yakaja akasema kwa hayo macho wanawake waongeni tu wanaume. Kaka ana jicho. Jamani, hebu angalieni wenyewe. Yakaja akasema pia kwamba sasa Oscar Oscar mbona jamani anarimbua kama amekula posho. Yakaja akasema pia kwamba hawa jamaa ni wana mikakati ya taifa. Sasa tushajua kusafiri kwao nje ni nguvu ya miamala ya mademu. Yakaja akasema ni huzuni kwa kweli, kwa sababu kwamba haya maisha bwana, ndio maana tunaambiwa unaweza kumuonea mtu wivu, kumbe ulipaswa kumuonea huruma. Imagine wanaume wanaenda kwa wanawake nje ya nchi. Yakaja akasema dada Mange mchambe. Yakaja akasema pia kwamba kila siku unaliaga tu jamani, Mange Kimambi du. So ndio hivyo.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.